Kunikula hawatakangi kuwa marafiki wangu. So it was like just a question of mbona all men just wanna smash.
Loud, yani mambo imemwendea mlama Georgiana Njenga, mmoja mwenye tunajua ex wa Baha. So there is this video ya Georgiana yenye na trend na yeye mwenyewe ndio alirecord ile video. In that video kuna mwanaume ako hapo na anasikika akimuongelesha Georgiana Njenga, anamwambia tafadhali amka tukupeleke hospitali, but Georgiana anasema haendi. Ule mwanaume anaendelea kuinsist, anamwambia hebu amka tukupeleke hospitali, mamako anameshinda akikwambia uamke tukupeleke hospitali, but wewe unakataa. And na yeye akajibu akasema achana na mimi, mi siendi, I got the evidence. Hivyo ndivyo alijibu. And guys, hii video imefanya watu wengi sana wapatwe na ile mstuko cause guys, from time ya Baha hatujasikia Georgiana Njenga mambo ya kudate. Hajaiweka kwa mtandao, hajawahi weka wazi kwa mtandao, although nimesikia akiongea mambo ya relation hapa na pale relationship, but sijawahi sikia akisema kuna mtu specific ana date kutoka wapate ile break up na Baha. So guys, wa Kenya wamereact sana kwa hii video. Wengi wanasema Georgiana ni mdogo sana ye kukuwa anapitia mambo kama yale ya kuchapwa, cause inasemekana kuwa ni mwanaume ama ni mbaba mwenye alikuwa na yeye ndio amemfanyia hiyo kitu, ndio alimchapa akamcharaza until akamgonga vibaya kwa kichwa akakuwa anatoa damu. So Wakenya wamereactia hii video, na before niendelee sana, let's hear what people have to say about this. So sikizeni hapa.
We, pilika pilika yangu ya kuzurura nikakutana na Georgina Njenga. Mimi nikaona mtoto wenyewe amefura uso na anajirekodi. Mimi nikafikiria labda walikuwa na act nini horror movie na Bolo Yeng. Kidogo kidogo kuangalia hivi, nikiipatia closer look nikaona kumbe sio movie wana act, ni kuchapwa amechapwa. And guess what? Huyu mtu amemchapa ati ni boyfriend yake, ni bwana ya wenyewe, ako na bibi na mtoto mmoja msichana. Niwaulize, unakubali aje boyfriend anakuchapa hata kama ni sugar daddy ama kama ni spo na kuna bibi anakuchapia nini? Mnajua nyinyi ndio mnakanga kwa hizi toxic relationship, mkishauliwa tuko tu hapa sijui we stand for the girl child, na saiza msikii maneno. You tell me why Georgina amechapwa, hii yote imepasuka, damu imetapaka kila mahali, na naona mama yake anakuja kumwongelesha, mtoto wangu toka hapa nikupeleke hosi, mtoto wangu toka hapa, huyu mtu atakuua. Hadi mwanaume mwenyewe anasema utatoka nikupeleke hosi ama ukufie hapa. And she's like, siendi hosi, nataka whole world wajue wewe ni mwanaume toxic. Mimi nikashindwa, huyu msichana mdogo ako na mtoto anataka kukufa juu ya bwana ya wenyewe, alafu kisha kufa mtoto wako tutamwambia nini? Ulikufa kwa usherati ama nini? Na saa hizo nikakumbuka mimi sitakuhurumia juu labda bwana ya huyo kijana anakulilianga kila siku, umeharibu nyumba yake, so probably karma is a bitch.
Yeah guys, venye mnasikia huu mwanamke anasema kuwa Georgiana Njenga ako na bwana ya wenyewe na anasema karma is a bitch, okay? Georgiana Njenga amekuwa na ule bwana ya wenyewe anakaa na yeye, na guys, I guess ni kuwa huu mwanaume ndio ame move in kwa Georgiana because Georgiana mnajua ako na mtoto and I think ile time wali break up na Baha alienda kujikarisha. So anasema kuwa karma is a bitch. That means huyu Georgiana kama ako na bwana ya wenyewe na ule mwanamke amebaki kule analia, hiyo kitu lazima itamfuata Georgiana Njenga. So yeye ukisikiza vizuri ni kama anahimiza watu, we tafuta mpoa wako, acha kwenda kwa mpoa wa mtu mwingine. Although wanawake wanasemanga nini? Musa kwe ni guthandũrana. Mahindi ni Hiyo nayo sijui. So acheni tuendelee, acheni tusikie ako na lipi lingine la kusema, cause guys, acheni niwaambie, advice are very very important. Sometimes mnasemanga ati ni udaku udaku udaku, but acheni niwaambie, kwa hiyo udaku sometimes kuna kuanga na advices mingi sana, cause guys, I think Georgiana Njenga ni mtu mwenye alikuwa so so talented, ni mtu angeenda mbali kama angekuwa na management poa, ama angekuwa na watu wenye wanamfuatilia vizuri, angekuwa kwa mbali sana. Yeah, so guys, acheni tuendelee kusikia.
Lakini nikajiuliza tena, mbona mnakanga kwa toxic relationship? Ni juu ya pesa, juu ya sura, ama juu ya mapenzi? Juu hata juzi juzi hapa tulikuwa tuna admire ile relationship ya Milly Wadok na huyo bwana yake, na kaa kijua hata huyo bwana ya Milly Wadok aliacha mwanamke mwingine akakuja kusettle na Milly Wadok. Yeah, yeye pia alibondwa avocado kando. Nikashindwa mbona mnastaingi kwa hizi toxic relationship, alafu mkishauliwa ati sasa tuliko hapa tunasimama ati justice for girl child, na unafanya kupenda kwako, kupenda kwako juu ya pesa ama juu ya nini? Msitusumbue. Juu tukiwaambiwa mtoke hamtoki, mnatoka dakika moja, kesho mmesneak in mmerudi, ni kama nyinyi ni ndoto mbaya. Nyinyi wasichana mlearn ku stand up for yourself. You tell me vile huyu amebondwa bondwa hii nini naenda kushonwa, si uso wameharibu. Na saa hizo uko na mtoto unafaa kukuchunga. Ulipatana na kijana rika yako Baha machachari, ukamwacha juu ya nini? Ati Baha hana pesa, ati you used to fund everything kwa nyumba. Alafu saa hizi ukaenda kunyang'anya nini msichana wenyewe bwana, ndio huyo amekugeuza chapati, anakubonda huku na anakurudisha na huku, alafu is not even sorry, anakwambia kama hutaki nikupeleke usitoka kwangu, yeah, because wewe mwenyewe hauna self worth. Atakupiga na kuongelesha vile anataka. Na hawa watu sijui hawa wasichana wanaonanga nini ya watu wa Bitcoin, hawa maconmen, hawa wasichana content creators sijui wa 22, 21, 19 years, si wanapenda hawa maconmen eh?
Well, guys, acheni tusome comment mbili tatu and we hear what people had to say about this. Kuna mmoja amesema Georgiana took him mwaka ni wa took hii mwaka ni ya kufosi, hiyo ni makeup. Anaweza mwenye alifanya hiyo video ama hiyo ni makeup. Mwenye hajaona video DM. Video hii iko imejaa kila mahali. Huyo dem hunibo kana kaanga hakana akili. Georgiana, she's very very young, she's just 22 years. It was acting that was make. Hey, kuna wengine wanasema hiyo ati walikuwa wana act, hiyo ni makeup. Hiyo video iko wapi? I'm very behind. Kuna mwingine anauliza hiyo video iko wapi, anasema yuko behind, anataka ajue hiyo video iko wapi pia yeye aifurahie. Kuna mwingine hapa anasema wanawake fanyeni kazi hata kama inalipa 100, pesa yako ni tamu sana na itakupea heshima. Your money, it will give you respect. Okay, hivyo ndivyo tunaambiwa, your money will give you respect. That's 100%. Video of advices please. Nasema hii video ni ya advices, horror movie tena. Kuna horror huko. You know guys, why mambo ni mengi wakati ni mchache, but guys, acheni wasichana tujifunze kujifanyia kazi, cause ukisema utategemea mtu, siku moja atakuja kugeuke, utaenda wapi? Utaenda wapi watu wangu? So mi nawaachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love.